Leo nataka tuongele saga. Hii mmea unaitwa saga. Na tuangalie kila maeneo. Tuangalie kwa wakina Wakamba, kwa Wakikuyu, kwa Wajaluo, kwa Waluhya na kwa Wakisii na wengineo. Sitaweza kutaja makabila zote, lakini nitataja zenye nitaweza, na muangalie neema yenye Mungu aliwapatia wewe na kabila yenyu, na tuangalie nguvu za hawa watu zenye Mungu amewapatia kama neema. Leo tunaongelea saga. Saga, kabla sijaenda mbali nikose kufika kwa point, wacha nianze na point. Saga inafanya mwanamke anakuwa moto, anakuwa tamu na anakuwa tight. Na ukitaka kujua na inafanya mwanaume anaongezea nguvu za kiume, na pia inasaidia arthritis, sukari, na inafanyanga cleansing powerful sana. Na ni nzuri kwa pressure, na inazuia mpaka magonjwa makubwa makubwa yenye nikisema hapa hii video itamutiwa na TikTok. So twende moja kwa moja mpaka Kisii. Wanaume wa Kisii wana sifa ya kuwa wanaume wenye maumbile makubwa na wenye nguvu za kiume ambazo hazina mwisho. Hiyo ni ukweli ambayo iko wazi. Kenya, wanaume wa Kisii wana nguvu sana za tendo la ndoa. Msiniulize nilijulia wapi. Hizi vitu ziko na hata wewe unajua. Wanawake wa Kisii wanachangamkanga sana na wako fiti sana. Hiyo ni ya kwanza. Turudi kwetu Ukambani. Sisi kama Wakamba hatujawahi angushwa, tunakuanga tu juu. Kwa nini? Angalieni sifa za Wakamba na vitu zenye Mungu aliwapatia kama neema. Kwa Wakamba, wanawake Wakamba, kuna kitu inaitwa maembe. Maembe, mbegu za maembe, yani kokwa za maembe. Tulikuwa tunabondewa, zinachemshwa, tunapatiwa, tunakunywa, hata tujui tunakunywa kwa nini. Wamama Wakamba walikuwa wanatupatia aloe vera. Unaambiwa ukunywe ati uko na chambo, uko na chambo, uko na pneumonia, chambo ni pneumonia, chambo ni pneumonia. Na hivyo ndio wazazi wetu walikuwa wanatuwasha moto, na mnaonanga sana sana Wakamba wengi hawakutoboa, walizaa mapema, wakaiva mapema kwa nini na wapoangi mapema. Ukirudi kwa wanaume wetu wa Kikamba, wanaume wa Kamba anafaa kukuwa na nguvu za kiume na anafaa kukuwa na nguvu kabisa. Niulize kwa nini? Makanzanga. Makanzanga zimejaa Ukambani because of jua. Mungu akatupatia makanzanga. Makanzanga ni cactus. Cactus inaongeza nguvu maradufu katika mwili wa mwanaume na mwanamke, na inafanya unakuwa moto like a fire, like a nature. Angalia aloe vera. Aloe vera ni mmea ambao sisi tunalazimishwa kama watoto wa Kamba tunapatiwa. Angalia mbaazi, nzuu. Nzuu inafanya mwanamke anakuwa na joto, na zilikuwa zinachemshwa na hata hawa wanaume wanapatiwa. Mwanaume ndio unaona yani, ehe. Alafu kuna mti mmoja kwa nchini Ukambani inaitwa Mumba Aume. Mumba Aume ni mti ambao vijana walikuwa wanapatiwa pamoja na kinelelia. Kinelelia, vijana walikuwa wanapatiwa kinelelia, yani stinging nettle, ndio wakue wakiwa na ile misuli imekaza, yani mtu mwanaume akienda kwa game anakawia kwa sababu vitu ziko tight, yani hata ndiye sasa nitaweza kusema nini. Na wanawake walikuwa wanapatiwa hiyo kinelelia ndio kakitu kakue kana mng'ato na kana bana, kazidi tu kubana, ako kakitu kazidi kubana. Hii ni ukweli yenye hamutaiambiwa, mimi nitawaambia kwa sababu mimi nilikaa na mababu na mababu walikuwa wananiambia kila kitu. Na kama wewe ni mwanaume Mkamba na uko hapo na unaona nguvu zako za kiume zinapungua, nenda Ukambani utafute mti inaitwa Momba Aume na makanzanga na uendelee kukunywa aloe vera. Na bila kusahau, kuna mti tulikuwa tunakunywa sana inaitwa, na ndio unaonanga Wakamba wananga mental problem, hawananga. Hautaipata Mkamba ako na mental problem. Ukipata Mkamba ako na mental problem ni kurogwa. Moja kwa moja hiyo ni kurogwa. Kuna mti unaitwa mutaa. Mutaa inatengenezangwa, ilikuwa inatengenezwa na asali, inawekwa miwa, miwa zinabondwa, ile maji ya miwa, hiyo mutaa inachukuliwa, kunachukuliwa dawa ingine inaitwa mute, kuna ingine inaitwa mutata.
Zote zinachanganywa aina kadhaa za dawa. Wanaume anapatiwa ile kimbuyu ya 5 liters. Akikunywa akimaliza, hana kaswende, hana ngonyoria, nguvu zinamtetemesha hivi. Turudi kwa makazini wetu wa Kikuyu. Mkikuyu kusema Mkikuyu hana nguvu, hiyo ni kama unadharau maancestors wako. Manake Mkikuyu naye alipatiwa mti unaitwa mwedigwekwo na akapatiwa murugarume. Kimuti kina growingi na Ukambani kiko, lakini Wakamba hawakijui, wakitumiangi sana kama Wakikuyu, kwa sababu hizo ni neema za Wakikuyu. Wakikuyu ndio watu wenye walikuwa na kitu inaitwa mulatine. Wakamba wako na muatine, lakini wao walikuwa wanatumia Wakikuyu muratina iko kwao nyingi sana. Na nikisema muratina simaanishi hiyo pombe, nasema hiyo sausage tree venye Mungu ameiumba, hiyo inakuonyesha kabisa namna ya maumbile ya mwanaume. Hiyo mbegu ya muratina na wazee wanajua. Manake mimi nilijulia wapi? Kama hujui hiyo ni shida yako. Hizo mbegu zenye ukikata muratina, hizo mbegu zinakuanga ndani. Ukizisaga, ndugu yangu wewe, sijui hiyo hata sijui utaenda wapi. Alafu hiyo ilikuwa inachukuliwa inawekwa baadhi ya mafuta, hiyo muratina, hiyo mbegu yake inakaangwa vizuri. Wa vijana ambao walikuwa wanaonekana ni kama uume wao umepinda ama umesinyaa ama hutaki kukua, kwa sababu wazee walikuwa wanaangalia watoto vijana. Si kama nyinyi. Mi ningekuwa na mtoto kijana, mimi ningemkuwa nimemtengeneza vizuri kabisa. Mtoto anamasajiwa, ana grow akiwa vizuri. Hiyo inafanya inarefuka na inafanya unakuwa na nguvu maradufu. Hiyo muatine, kwani inakuanga wapi? Ile watu wenye wanajua kazi ya muratina wengi si ni Wakikuyu? Hiyo ni muti mlipatiwa, na hiyo muti ni muti na maajabu mengi sana. Kuna hiyo wamama Mkikuyu, ukiniambia ati hauna joto, mi nitakushangaa. Nitakushangaa na Njeri wa Kieni. Aliitwa wa Kieni kwa nini? Juu ni mmea mwenye unastahamili jua. Jua inakuanga huko Kieni. Anaitwa Wanjiru wa Kieni, huyo ukimkunywa unaaka moto hivi papa papa papa. Angalieni hii inaitangwa ese tawata mwenye ngai wate ashu, mpaka nini mingi zinameanga wapi? Hii muringa nyingi zinakuanga Ukikuyuni na Ukambani. Angalieni neema za Mwenyezi Mungu. Ni nini ingine kwa Wakikuyu iko? Hii milikidhisho ina growing sana Ukikuyuni. Ushaikunywa mirikidhisho wewe? Angalia kina Sage Leaf wana grow vizuri Ukikuyuni. Alafu utakuja hapa useme hakuna neema za Mwenyezi Mungu ni nyingi. Wewe ndio hujajua neema za kwenyu. Angalia ndugu zetu wa Waluhya na Nzaluo. Angalieni Nzaluo. Na sio zilipatiwa lake ne lake Turkana kana ni hii mama wa huko mwenye alikufa lake sijui nani huyo. Samaki. Angalieni samaki. Samaki inafanya mwanaume, inafanya wanawake, watu wanakuwa na nguvu. Na unajua walianza kukula samaki wakiwa wadogo. Ndio unaonanga tukitaka nguvu za ziada, twenda hapa, tunaendanga Kisumu. Kama sisi Wakamba vijana Wakamba wakilemewa wakikosa kukunywa momba ume, si tunaendanga huko kwa Nzaluo na Mbaluya. Tunaenda na tunakaa huko na tunakosa na tuna survive. Manake wale watu wako na nguvu. Unaona, ugali ya mitama hao ndio wanakulanga. Samaki tu peke yake Mungu aliwapatia lake. Ni lake nani? Ni lake eta wata Lake Elizabeth. Hiyo lake Queen Elizabeth Lake wakapatiwa. Angalia omena, angalia nguvu za samaki mamangu, na vitu zingine nyingi huko Wajaluo. Ni venye miti zingine mi sijui kuitamuka na nini. Na angalia mboga za kiasili, angalia managu, hizo mboga zote za asili. Si hawa Wajaluo ndio wametufundisha mboga za asili sisi Wakamba? Tulikuwa tunajua hizo managu na murenda na miao. Angalia murenda ile inaitangwa nderema. Angalia nderema. Angalia ile mtamba chini, yote inakuanga Ujaluoni. Angalia huku Coast nao. Angalia watu wa Coast. Sitawata tende.
Ziko Coast, angalia minazi iko Coast. Mwanaume anakuwa ako kama mnazi. Alafu unaniambia neema za Mwenyezi Mungu, wewe una uzembe wa angalia ndugu zetu Somali juu ya kukunywa hii inaitangwaje, kasili powder. Angalia ndugu zetu wa Somali venye wanakuanga. Unajua kasili.